Zetu wapendwa, kwa vile mmekubali kuacha dunia na njia zake mbaya za dhambi na kuamua kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, na kwa udhihirisho wa leo mnakubali kubatizwa ili kujiunga na familia takatifu ya mbinguni. Kwa hiyo tunawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Amen. Ndugu zetu wapendwa, kwa vile mmekubali kuiacha dunia na njia zake mbaya za dhambi na mmekubali kumfuata Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, na kwa udhihirisho huu wa leo mmedhihirisha hadharani ya kwamba mnajiunga na familia takatifu ya mbinguni. Sasa tunawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Amen. Tuombe. Ndugu zangu wapendwa, kwa vile mmekubali kuiacha dunia na njia zake mbaya za dhambi na mmekata shauri binafsi kumfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, na kwa kuonyesha hadharani mnakubali kubatizwa katika maji haya leo ili kujiunga na familia ya mbinguni. Kwa hiyo tunawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Mmoja kwanza, mmoja kwanza, mmoja kwanza. Ndugu, kwa vile umemkubali Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na umeiacha dunia na njia zake mbaya za dhambi, na umekubali na kuamua kumfuata Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sasa tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Amen. Dada zangu wapendwa, kwa vile mmekubali kuiacha dunia na njia zake mbaya za dhambi na kuamua kumfuata Bwana Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, leo tunawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Dada yetu Bali kuiacha dunia na njia zake mbaya na chafu za dhambi na kuamua kumfuata Bwana Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wako. Sasa tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Amen. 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 Hawa wamebatizwa na hata kabla majina hayajaingia kwa vitabu vya kanisa, lakini Mungu ameandika majina yao. Na hivyo kama wale walioko hapa, kuna mtu hajabatizwa na anasema kwa neema ya Mungu